Tumejitahidi kukaa pamoja na kuhakikisha kwamba nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais inafikiwa kwa kufanya kazi pamoja na wadau wa sekta hizo, ikiwemo na sekta ya wafanyakazi kupitia vyama vya wafanyakazi. Na hili nataka niwaambie kwa wazi kabisa kwamba Mheshimiwa Rais amesisitiza, nendeni mwambie hali halisi, nendeni muhakikishie dhamira yetu, nendeni mwambie tunahitaji kupata muda zaidi wa kufanya maboresho makubwa. Nyie kama viongozi wenzetu tunajua nafasi yenu katika hilo. Nyie mmepewa dhamana na wafanyakazi wetu, leo wafanyakazi wanalizungumza. Kwa hiyo mlichokifanya ni haki yenu kama viongozi mliopewa dhamana ya kusimamia maslahi yao, kuratibu matamanio yao kwa serikali. Na sisi tumewapokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ujio wenu hapa serikali unaheshimu, unatambua na tunathamini, na kikao hiki kinalenga kuweka vizuri kwenye haya ambayo wafanyakazi wenzetu huku wanayasemea. Kama ambavyo nimeeleza kwamba rais wetu huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan toka ameingia madarakani, moja kati ya eneo ambalo amelifanyia kazi vizuri sana ni kuhakikisha watumishi wanapata amani mahali pao pa kazi, wanafanya kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais wakati wote amesisitiza, tena kazi ambazo zina matokeo chanya ili kuleta maendeleo ya taifa hili. Na mfanyakazi kule Mwanza kwa mara ya kwanza aliwaambia hatawaangusha. Alipokutana tena kwa mara ya pili hapa jijini Dodoma aliwaambia sasa naongeza mshahara. Sasa ni kwa kiasi gani ndio mjadala ambao watumishi wenzetu wanao, na nyie viongozi wa wafanyakazi mmeuona mjadala huo na mliona msikae kimya. Ni vizuri sana, bora mje serikalini tupate kuhabarishana, halafu sisi ndio educators tuwaelimishe wenzetu nini kimejiri. Lakini mimi nataka niseme tu kwamba nia ya dhati ambayo rais, nimekuwa nikirudia rudia hapa kwamba na nia ya dhati, wafanyakazi wote aliwaambia kwamba tutaendelea kuboresha maslahi ya watumishi. Alianza na hatua kadhaa. Sote tunatambua kwamba serikali ilikuwa inadaiwa sana na watumishi, na kwenye madai haya yako ya aina mbili. Kuna madai ya kazi mbalimbali ambazo watumishi wamekuwa wakizifanya na kumekuwa na mrundikano wa madai hayo, lakini kuna madai yanayotokana na kubadilika kwa kupanda madaraja, kupata mshahara mpya, lakini mshahara mpya huu anapolipwa unatumia muda mrefu kulipa, na kwa hiyo kulikuwa kunatengeneza kitu kinaitwa malimbikizo. Ya malimbikizo yote yaliratibiwa. Kwa hiyo madeni ya kazi mbalimbali pamoja na malimbikizo, lugha ambayo inatambulika zaidi ni arrears, zilianza kulipwa, ikiwa ni utekelezaji wa kuimarisha maslahi. Inawezekana kuna sekta ambayo bado haijalipwa au bado tunaendelea, kitu tunasema serikali inaendelea kulipa madeni mbalimbali ya utumishi wetu, lakini pia za arrears au malimbikizo, hayo yote yanaendelea. Lakini Mheshimiwa Rais alionyesha nia ya kuboresha maslahi ya watumishi pale ambako aliagiza sasa watumishi waliokaa muda mrefu bila kupandishwa madaraja wapandishwe. Na wanapopandishwa, lakini na maslahi pia yanaongezeka. Kazi hii imefanywa vizuri sana na Wizara ya Utumishi. Katibu mkuu yuko hapa, waziri yuko hapa, na wakati ule waziri alikuwa waziri wa nchi ofisi ya rais, ofisi ya waziri mkuu, alisimamia kwa pamoja na waziri wa nchi ofisi ya rais kuhakikisha kwamba tunajua idadi ya watumishi ambao hawakupanda madaraja kwa kipindi gani na wanapaswa kupanda na walipaswa kufikia hatua gani na kuwapandisha kufikia hatua hiyo. Kazi hiyo imeendelea na bado kazi hiyo inaendelea. Kwa viongozi wa wafanyakazi wenzangu, nieleze pia Mheshimiwa Rais aliangalia pia eneo la kodi. Na 15 16 serikali ilitoa kodi kutoka kwenye digiti 2 kwenda kwenye digiti 1.
Tukawa tunalipa 9% badala ya 10 au 11 ya kodi inayokatwa kutoka mishahara. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani naye alishuka zaidi kutoka 9 mpaka 8. Alikuwa analenga kuendelea kutunisha pato la mfanyakazi kupitia mshahara wake. Na hiyo ndio inaendelea. Na huenda baadaye mambo yakikaa vizuri anaweza kafanya kubwa zaidi. Malengo ni kupata hiyo digiti moja lakini ya chini zaidi, ili mfanyakazi apate tija zaidi. Ndugu watumishi na ndugu viongozi wa vyama vya wafanyakazi, Mheshimiwa Rais pia alituagiza kufanya mapitio ya kuangalia muundo wa utumishi. Ziko kada ambazo muundo wake ilikuwa zinabana hata fursa ya kupanda zaidi. Lakini maboresho sasa, kutokana na mabadiliko ya sayansi ya teknolojia, lazima tufike mahali tuweze kuwapeleka mahali tutengeneze nafasi za wengine kuingia. Haya yamefanyika, muundo mbadilika, na miundo inapobadilika kunakuwa na maslahi pia. Haya yote yamefanyika. Hii inaenda sambamba na kuongeza ajira. Mpaka sasa tumeshaajiri watumishi zaidi ya 44,000 plus, na kati ya hao tumeshawaingizia, washaingia kwenye mtandao wa mishahara zaidi ya watumishi 22,000 kwenye kada mbalimbali. Hapa hatujaingia kwenye sekta binafsi kuona sekta binafsi zimeajiri kwa kiasi gani. Tunapozungumza hili pia nao mnakumbuka baadhi ya wafanyakazi ambao walisoma vyuo vikuu au elimu ya juu kupitia bodi za mikopo, na bodi za mikopo zilikuwa na masharti ya kwamba unapoanza tu kazi tunaanza kukukata. Mheshimiwa Rais aliweka kitu kinaitwa value retention fee. Mheshimiwa Rais aliondoa, na kwa hiyo alitengeneza unafuu wa mtumishi. Yote haya kati ya mengi ambayo yamefanyika kwenye sekta ya wafanyakazi. Mimi nimezungumza haya machache kuonyesha dhamira ya wazi ambayo Mheshimiwa Samia rais wetu ameifanya na ameionyesha kwa wafanyakazi wake nchini kwa lengo la kutunisha mishahara. Takumbuka wakati wa Mei Mosi alisema kwa sasa siwezi kupandisha mishahara mpaka nijue yanayoendelea huko ndani. Kwa hiyo ule uelewa alikuwa anaupata ndani ya serikali alikuwa anayafanya haya, na mwaka huu ameona sasa ni wakati mzuri wa kuanza. Narudia sema kwa kuanza kupandisha mishahara ili tuweze kupata experience ya upandishaji wa mishahara plus maboresho yaliyofanywa huko nyuma. Haya yote yanalenga upandishaji wa mishahara. Sasa tunapopandisha mishahara, ndugu viongozi wa wafanyakazi, najua mnajua kwamba tunayo ile formula inayotumika kwenye upandishaji wa mishahara. Tunaposema tunapandisha mishahara kima cha chini, manake wanaangaliwa sana wale wafanyakazi wa kipato cha chini. Na tukisema kima cha chini kinasaidia sana kupeleka mwelekeo pia hata kwenye sekta binafsi, kwamba na huko pia mishahara kima cha chini lazima kianzie hapa. Sasa ile percentage inayotamkwa inawalenga zaidi wale wenye kima cha chini, sio tu wale wanaoanza kazi, hata wale waliotangulia kazi lakini wako kwenye kima cha chini, kwa lengo la kuinua kiwango chao ili wapate fedha ambayo inaweza kukidhi mahitaji kwenye mazingira hayo kutokana na mabadiliko ya uchumi nchini. Na huku juu kwa watumishi wenye mapato makubwa hawapati ile percentage kama ilivyotamkwa, kwa sababu ukiwalipa ile watakuwa wameenda mbali zaidi kuliko hawa walio kipato cha chini. Kwa hiyo gap ya mishahara ndani ya serikali itakuwa kubwa, na kwa hiyo kuna formula ambayo inalipwa inafanya mapato ya hawa juu ile percentage inapungua ili kustabilize mishahara na kuwaweka watu hawa katika mfumo ambao hauleti pengo kubwa kutoka mmoja mpaka mwingine. Na mnajua kupanda kwa mwisho tulipanda mwaka 2015 na kiwango cha upandaji wakati ule ilikuwa ni 13%, kitu kama hicho. Leo tumeenda mpaka 23. Inaweza kuwa ndio trend kutoka huko na sasa tumefikia hapa kutoka mabadiliko ya kiuchumi, lakini sisi tunaichukua hiyo kama ni improvement Ingawa kwa mazingira sasa inaonekana bado hakikidhi, lakini nataka niwaambie hata kama percentage hii haikidhi, bado dhamira ya serikali ya kuboresha maslahi ya watumishi ambayo rais mwenyewe ameionyesha kwa haya yote ambayo nimeeleza hapa, hatua zote alizozipitia, tuna matumaini huko baadaye kupitia vikao vyetu hivi ambavyo tunavifanya ikiwemo hiki cha leo, tunaweza kufikia hatua nzuri. Upandishaji huu nao tunakwenda tunaangalia pia hali ya uchumi nchini. Tunakwenda tusikwame kufanya mambo mengine nchini. Tunajua watendaji wenyewe ndio sisi ambao ni watumishi wa serikali na watumishi wa sekta binafsi, lakini pia tunaangalia gurudumu hili tunavyolipeleka sisi wenyewe, tusije tukalikimbiza likatukwamisha tukafika mahali tumegota tukashindwa kwenda. Nani atajibu maswali kwa wananchi wa kawaida? Ni sisi wenyewe. Kwa jambo hili tunalifanya sisi wenyewe, tunalifanya hayo kwa maslahi yetu sisi wenyewe. Mwenendo huu wa kiuchumi sisi ndio tunaushikilia, sisi ndio tunausimamia na sisi ndio tunautekeleza. Kama nilivyosema, sisi wote ni watumishi. Unaweza kuwa mtumishi wa umma au sekta binafsi. Kwa ni jambo letu pamoja. Nataka niwaambie lengo la kuwalenga wafanyakazi wetu wenye kima cha chini, kundi kubwa ndio limenufaika na 23% na imeenda kidogo mpaka kwenye 20%, kwa sababu ya kuvare inaenda mpaka kwenye 20%. Hawa ambao wanasema tumeongeza shilingi 20 ni hawa wenye mishahara mikubwa, wako kwenye hii asilimia 22. Huku ndio unakuta mawaziri, huku unakuta makatibu wakuu, unakuta wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi, mameneja wa mashirika ambao na wao kidogo wana mshahara unaotosha, ni asilimia 22 tu. Lakini katika hili viongozi wenzangu wa vyama vya wafanyakazi, hawa wafanyakazi hawa asilimia 22 ndio wamemudu kueko hili jambo mpaka linaonekana shida, ni tatizo. Lakini waliolengwa asilimia 23 na kushuka angalau mpaka 20% ni zaidi ya asilimia 75. Hiyo ni study ambayo katibu mkuu wetu wa utumishi baada ya kupitia madaraja na vile viwango, of course si wote mpaka 25%, lakini angalau iko kwenye above 20% kwa sababu ya ile variation. Na ukiangalia mshahara wa kama waziri wenyewe wanapata 0.2, 0.7%. Hiyo imeenda mpaka 0.7. Sasa nani anapata 0.7? Ni yule ambaye ana kipato kikubwa na nyongeza yake ni ile tu ambayo imetamkwa tamkwa huko. Kwa mkija kupata ile kabrasha lile, mkaona kila mmoja na watumishi wake wamefall kwenye category gani, nyie wenyewe mtaona. Kwa message ya msingi hapa ni kwamba ni kweli kwamba 23% iliyotamkwa haijalipa watu wote, na ni kwa sababu ya ile formula inayotumika katika kutamka viwango vya mishahara, na kinapotamkwa wanaonufaika si wote mpaka wana mishahara mikubwa. Wanaonufaika ni wale wa kada ya chini ambao kwa tangazo la mwaka huu wanaonufaika ni hao asilimia zaidi ya 75 mpaka 78. Elimu ambayo tumeitoa hapa, waziri wa fedha, waziri wa utumishi, kama ulivyosema Mheshimiwa Rais kwamba hii yote yanaeleweka, muhimu ni maslahi ya watumishi kwenye maeneo haya ambayo umeainisha. Sisi tuseme watumishi wetu wawaamini viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi, kwa sababu hata haya maslahi ambayo yamepatikana katika kipindi kilichopita ilikuwa ni jitihada zenu. Mabadiliko ya ngazi za mishahara, ulipaji wa madeni ya utumishi wao, ulipaji wa malimbikizo au arrears baada ya kubadilisha mishahara yao, hiyo kupunguza kodi ili wabaki na salio kubwa zaidi. Yote haya sisi wenyewe tulikuwa tunakaa na wewe kama rais, lakini pia na secretariat yako ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi ukieleza, na serikali imeridhia hayo. Kwa hiyo niseme tu hatuna ukomo wa kupokea lolote ambalo unaliona kutoka kwenye vyama vya wafanyakazi nchini kwetu serikali. Na mimi nikuahidi tutaendelea kupa ushirikiano na vyama vyote. Viongozi wenye viti mko hapa, makatibu wakuu wa vyama vya wafanyakazi mko hapa, niwahakikishie kwamba serikali iko pamoja na nyie. Tutaendelea kupokea maoni yenu, tutaendelea kupokea mapendekezo yenu, na tutakuwa tunakuwa na vikao vya mara kwa mara kubadilishana mawazo ya namna bora Ya kumfanya mtumishi ambaye yuko kwenye sekta yetu ya serikali afanye kazi yake, kazi ambazo zitatoa matokeo, tena matokeo sio matokeo tu, matokeo chanya ambayo itapelekea wananchi kuiamini serikali yao katika kuwahudumia kwenye miradi mbalimbali.